Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii pendwa kabisa, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu ili tuweze kupata jamii kubwa nayo itakayoweza kujumuika na sisi kwa kuweza kupata manufaa ya tiba na darsa tunazozitoa katika channel yetu hii. Leo katika darasa letu nimependa kuwaleteni darasa ambalo nitakalowafunza likilenga katika kujitibia tatizo la sihiri au uchawi ndani ya mwili wako pamoja na kuondoa nuksi sugu. Leo katika video hii nimependa kuwaleteni darasa ambalo nitakalowafunza namna ambavyo unaweza ukatumia dawa itakayokunusurisha na tatizo la sihiri, namna ya kuweza kujitibia tatizo la kuondoa uchawi unaokusumbua ndani ya mwili wako, hususan pia na nuksi ambazo zinazokuandama kwa kipindi kirefu ambazo zinaitwa ni nuksi sugu au mikosi sugu. Kuna kitu ambacho nitakacho waonyesha, kitu chenyewe ni hichi hapa. Nadhani hizi tunazijua. Hizi nadhani tunazijua, wengi wetu tunazifahamu. Hizi zinaitwa bamia. Hizi ni bamia. Lakini nataka nikuonyeshe maajabu leo ya bamia, au nataka nikufunze maajabu ya bamia katika kuondosha matatizo ya nuksi. Leo nataka nikufunze maajabu ya bamia katika kuondosha matatizo ya nuksi sugu na matatizo ya kuondoa uchawi katika mwili wako kutumia hizi hizi bamia. Watu wengi tumezoea kama bamia chakula. Wengi tunatumia hizi bamia kama moja ya sehemu katika matumizi ya chakula, ila hatufahamu kama bamia ni tiba kubwa, yaani katika miongoni mwa dawa ambazo ni kubwa, ila watu wengi tumeisahau dawa hiyo. Miongoni mwa dawa hiyo ni bamia. Bamia ni dawa ambayo ni kubwa na ina maajabu makubwa katika kukuondoshea matatizo ya namna mbalimbali. Bamia hii pia ni kinga ya kukukinga wewe na wachawi. Hii bamia hii inaweza ikapatanisha mtu na mtu kwa wale waliogombana. Hii bamia unavyoiona, hii bamia ukitaka kumjua mbaya wako kutumia hii bamia unaweza. Lakini mimi leo nitalenga somo la wewe kuondoa uchawi katika mwili wako pamoja na nuksi sugu kutumia hii bamia. Nitakupa mifumo michache tu. Bila mfumo wa kwanza katika matumizi ya hii bamia, kwa wewe ambaye unasumbuka na matatizo ya uchawi, yani unasumbuka na matatizo ya kichawi katika mwili, umehangaika kwa muda mrefu lakini hujapata mafanikio na majibu. Suluhisho lako kwa leo lifanye kwa kutumia njia hii ya mmea huu wa bamia. Bamia unaweza kukupa manufaa makubwa sana kwa kudharau tu, kwa sababu tunakula kama chakula, maana kama mboga tunaitumia tu katika matumizi ya mlenda na nini, lakini ni tiba ambayo ni nzuri sana. Ni tiba kuanzia mbegu zake mpaka kilichomo ndani ya hii mmea ni tiba. Sasa utawezaje kwa wewe ambaye una uchawi katika mwili wako kuweza kujitibia tatizo la bamia hii, kujitibia tatizo kwa kutumia mmea huu wa bamia? Tafuta maji yako. Kama utapata maji ya mvua itakuwa ni vizuri, lakini mvua nayo ina msimu. Kwa kama ukikosa maji ya mvua, basi tafuta maji ya ziwa, mto au bahari. Ukishapata hayo maji, yaweke katika chungu. Yaweke katika chungu na utafute chungu ambacho ni kipya, kisafi kabisa, kipya na kiwe kina ukubwa fulani hivi. Usiweke kwenye ndoo. Tafuta chungu alafu kisha utafute na hayo maji. Hayo maji utakayopata basi yaminine katika chungu chako hicho ambacho wewe ulichokipata. Baada ya hapo, tafuta bamia ambazo zenye idadi ya 45. Yani idadi, yani hesabu kama hii 1, 2, 3, yani zipatikanike bamia 45. Hizi bamia baada ya hapo utaziponda, yani utazisaga aidha kwa kutwanga kwenye kinu au kwa kuzikatakata. Unazikatakata. Lengo ni nini? Lengo kupatikanike ule sasa mchanganyiko wake pamoja na mlenda, kwa sababu ukivunja bamia kama hivi unakuta inatoa mlenda, yani inalendemka lendemka. Sasa utakapokatakata na ukadumkiza katika maji, kunapatikanika sasa mlendemko wa bamia. Utaweka katika kichungu chako ambacho kina maji, kati ya maji ya ziwa, ya bahari au mto. Baada ya hapo, hizi bamia utakapoziweka katika kile chungu chako, utatafuta na dawa moja inaitwa kisaka uchawi. Utatafuta na dawa moja ambayo inaitwa kisaka uchawi. Baada ya hapo, chukua kisaka uchawi, changanya katika maji ambayo ndani yake kuna bamia. Kama utakuwa na sehemu nzuri ya kuogea, bimaana kama ni sehemu ambayo ni karibu na pori, ni vizuri kazi hii ukaifanyia porini. Lau upo karibu na jalala ambalo utakuwa uko huru katika swala zima la matumizi, basi ni vyema zaidi ukaweza kwenda kutumia katika jalala hilo. Au umekosa kabisa, mazingira yako yamekubana, hususan katika miji yetu kama hii ya Dar es Salaam, ni miji migumu katika uogaji wa nje, basi itakupaswa uende kuogea hata bafuni. Itakulazimu wewe uweze kwenda kuogea bafuni. Na utaratibu wa kuoga bafuni si utaratibu wa kusema kama unaoga na sabuni. Muda huu hakikisha ushaoga na sabuni, labda umetoa jasho zako za mchana kutwa na pirika. Na hii kazi inafanyika usiku, na usiku inaanzia mida ya saa 5, saa 6 na kuendelea, isifike saa 10 bila kuifanya hii kazi. Ianzie saa 5, saa 6 na kuendelea. Utakapofika bafuni, hakikisha unawasha udi pembe nne, yani ni udi nne zinakuzunguka, upande wa kulia, kushoto na nyuma na mbele. Kwa hiyo unahakikisha kwanza pande nne udi unaziwasha hapo hapo bafuni ambapo wewe unapooga. Alafu baada ya hapo uchukue na kitambaa cheusi ukitandike chini, bi maana kaniki. Ukienda katika maduka ukisema nahitaji kaniki, na zipo kaniki za namna mbili. Kuna kaniki zile ambazo ni pure original, mita moja utauziwa hata shilingi 7,000. Lakini kuna hivi vitambaa vya Tetron ambayo mita moja ni shilingi 2,000. Kwa hiyo unaweza kuchukua hivi hata Tetron, ili mradi iwe ni kitambaa chenye asili ya weusi. Ila kama una hela chukua kaniki original, mita moja shilingi 7,000 au 8,000 mpaka 10,000. Kwa baada ya hapo tandika kitambaa chako, na ukishamaliza kutandika kitambaa chini na ukiwa umezungushia udi nne katika kila kona na chungu chako kiko mbele, utajipembua nguo zako ubaki kama ambavyo ulivyozaliwa. Baada ya hapo beba chungu chako na utie manuizi katika yale ambayo uliyoyakusudia dhidi ya wewe kuondosha uchawi na matatizo ndani ya mwili wako. Nuiza, mwambie Mwenyezi Mungu, natumia dawa hii kwa malengo na makusudio ya kuondoa uchawi na unaoniandama katika mwili wangu, na uhirikishe kila aina ubaya unaonisakama, na umwangamize mchawi ambaye anayenifuatilia usiku na mchana. Kwa hiyo tia manuizi yako. Baada ya hapo sasa, utakapomaliza, ingiza mikono yako katika kile chungu, fanya kujipaka kuanzia kichwani kwa kushusha chini mpaka kwenye miguu. Yaani unachota yale maji ambayo yapo na bamia pamoja na maji ya bahari, unajimimina, unachota, unajimiminia, yaani unajipakaa kwa kujisugua katika mwili wako, unachota, unajipakaa katika mwili wako, unachota, unajisugua katika mwili wako mpaka pale ambapo utakapokuwa umefanyaje, umemaliza yale maji yote. Na zile bamia uhakikishe zinaanguka katika ile sehemu ya kile kitambaa ambacho ulichokikanyaga, yani ulichokalia juu yake. Ukishamaliza basi chukua kile kitambaa kikunje vizuri, Ukishakimaliza kukikunja vizuri, kiweke ndani ya chungu ambacho ulichokuwa umewekewa hizo dawa. Kikunje vizuri. Baada ya hapo, hakikisha unachukua kitambaa chako hicho ulichokuwa ndani yake kuna hivyo vibamia bamia, kama ulivyokuwa umevikatakata vitabaki humo masalia ya bamia. Kisha kikunje na ukitie katika chungu. Na utakapotia katika chungu chako, yani utakapokiweka katika kile chungu ambacho ulichokuwa umetumia dawa, usiku huo huo nenda katafute njia panda. Ukisikia njia panda, maana kuna watu wanajua labda njia panda ni njia tatu. Njia panda ni njia nne, yani njia nne zilizopishana. Na kuna somo hivi karibuni nitalileta litakaloelezea nini maana njia panda na ina faida gani na pia ina hasara gani katika matumizi ya kutibia. Kwa hiyo nenda katika njia panda usiku huo huo baada ya kufanya hiyo kazi. Ukishafika njia panda, kishike kile chungu, sema maneno haya: ninavunja kila aina ya ushirikina unaoniandama mimi wa kichawi. Ninavunja kila koo ya kichawi inayoniandama mimi kulia na kushoto, mashariki, kusini, kaskazini, magharibi. Kama kuna asili yoyote inayoniandama ya kichawi, basi iweze kuniondokea katika mwili wangu. Baada ya hapo, kile chungu kiachie katika ile njia panda kikiwa na kitambaa na ya mabaki ya na haya mabaki ya nani, mabaki ya bamia. Vunja. Ukishamaliza usigeuke nyuma mpaka unafika nyumbani kwako. Kazi hapo utakuwa umemaliza katika swala zima la wewe kutibia tatizo la kuondosha uchawi. Hii ni sehemu ya kwanza katika matumizi ya kuondosha uchawi au nuksi katika mwili wako kutumia bamia. Nitajitahidi kuleta mwendelezo wa darsa la kutumia mmea huu wa bamia katika kipindi kingine, lakini kwa leo nimekupa hii ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tujitahidi kuwa wafuatiliaji wa vipindi, maana kuna baadhi ya wengine tunaruka vipindi. Kuna baadhi ya wengine tunaruka vipindi. Kwa hiyo ukikuta kuna sehemu namba moja, basi kuna namba mbili yake ya kipindi. Kwa fuatilia ili upate faida zaidi. Kwa leo mimi niishie hapa. Kama utakuwa una swali, una maoni, basi waweza ukaacha komenti yako hapo chini. Pia namba zangu zipo katika sehemu hii ya screen. Eneo lingine hapo la description utakuta kuna namba zangu za WhatsApp kwa wale ambao wako Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Dubai na nchi zingine ambazo wakihitajia mazungumzo ya mimi na wao. Lau kama una shida namna yote, basi usisite kunitafuta nami nikaweza kukusaidia. Kwa sasa napatikanika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na pia na duka la asili, tawi langu mojawapo lipo Tegeta jijini Dar es Salaam kwa Ndevu wanapaita. Duka letu limeandikwa Manyema Herbalist Clinic. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.